Sote ni mashahidi kwamba siku ya tarehe 5 Agosti 2024 zilisambaa video tatu tofauti zikionyesha msichana akifanyiwa vitendo vya kikatili na udhalilishaji mkubwa sana. Msichana huyu ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, katika kata ya Makangarawe, alibakwa na kulawitiwa na vijana watano kama ilivyoonekana katika video tatu tofauti. Ndugu waandishi wa habari, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT inalaani vikali vitendo vya ukatili na unyanyasaji vilivyorekodiwa kupitia picha mjongeo, video kwa maana video clip na kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Kamwe hatuwezi kuvifumbia macho vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji kama huu, kwa sababu ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na vinaleta athari zinazodumu kwa muda mrefu kwa wahanga. Kwa mujibu wa sheria ya kanuni za adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marekebisho ya mwaka 2020 kifungu cha 131A, tukio hili ni kosa la jinai linalotambulika kama ubakaji wa kundi na adhabu yake ni kifungo cha maisha. Hali kadhalika, kwa mujibu wa sheria kanuni za adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marekebisho ya mwaka 2020 kifungu cha 154C, kumuingilia mtu kinyume na maumbile ni kosa ambalo adhabu yake ni kifungo cha miaka isiyopungua 30. Vile vile, sheria ya makosa ya mtandaoni ya mwaka 2015 inakataza kabisa usambazwaji wa picha chafu mtandaoni. Hivyo kitendo kilichofanyika ni kinyume na sheria na hakipaswi kuvumiliwa hata kidogo. Ndugu waandishi wa habari, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT tunasisitiza kuwa uchunguzi wa kina na uwajibikaji wa haraka katika mamlaka zinazohusika ili kuhakikisha haki inatendeka na watuhumiwa wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Msaada wa kisaikolojia unapaswa kutolewa haraka iwezekanavyo kwa mhanga wa tukio hili. Aidha, na hapa naiagiza kamati yetu ya Katiba na Sheria ya UWT Taifa na kamati ya kupambana na ukatili wa kijinsia kulifanyia kazi tukio hili na mambo na mengineyo ya aina hii. Ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe kwamba kwa mujibu wa kulinda taswira ya nchi yetu kwa kukemea vikali matukio ya udhalilishaji na ukatili wa aina yoyote ile, pamoja na kutunza mila na desturi zetu, ni wa kila Mtanzania. Hivyo tuungane kupaza sauti za kukemea na kukataza matukio mabaya kama haya katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, ninawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja kusikiliza msimamo wetu kama Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania kuhusu tukio hili la kinyama lililofanyika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.